Naitwa Robert Juma, ni mkazi wa Babati mjini. Kwa maoni yangu sana sana ninavyoangalia hapa, kwa sababu siku zote tuko hapa tunaangalia jinsi walivyoweka vibao vya kuweka tahadhari barabarani, naona kama vile wana makosa kidogo kampuni. Kampuni ambayo inatengeneza barabara, ambayo inatengeneza daraja, wameweka kona moja ambao hatujaielewa mpaka gari imeenda kutumbukia pale. Mimi naona maoni yangu ilikuwa natakiwa waweke kifusi kikubwa, yani wafunge barabara kabisa ile pale mahali wanapotengenezea. Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu huyu mtu amekuja kupita usiku, labda ana muda mrefu hajajua kwamba kule kuna nini kinafanyika. Akaja akapitiliza moja kwa moja. Hata hivyo mimi naona hana makosa yoyote huyu dereva wa gari, kwa sababu amepeleka gari taratibu mpaka akaenda akatumbukia pale. Kampuni mimi naona ndio ina makosa kwa sababu haijaweka miundombinu mizuri ya kuweka tahadhari kwamba kule mbele kuna kitu kinafanyika. Sana sana ni usiku. Kwa sababu mchana wanaweka watu ambao wanaongoza, usiku hamna mtu ambaye anaongoza.
Naitwa Juma Hassan Mgonja. Kweli kwa hiki kilichotokea katika eneo hili la Msasani kweli ni kitu ambacho ni cha kutisha. Kwa sio mara ya kwanza magari kudumbukia au gari kupotea barabara. Mimi nina imani mkandarasi aliyewekwa kutengeneza barabara hii angeweka viashiria vya kutosha, isingeweza gari likadumbukia. Kwa mfano cha kwanza, angeweka mabamsi kutoka umbali wa mita 15 hadi hapa hapa ambako barabara imekatwa. Ingemrahisishia dereva kupata nini, kupunguza mwendo hata kama yuko mwendo kasi. Na kingine tena, diversion iliyowekwa ni ya ajabu ajabu, magari mawili hayawezi kupishana. Mabasi yanadumbukia kwenye makorongo. Kama jana asubuhi basi lidumbukia, basi kutoka Shinyanga kwenda Arusha lidumbukia. Pia hiyo ni tatizo kwa waendesha vyombo vya moto barabarani. Kitu kingine cha pili, matuta yaliyoweka milima barabara, vifusi vimefunguliwa vifusi. Kwa mfano kama pale mbele pale, ile kifusi imefunguliwa kuonyesha barabara iko wazi. Kule mbele haijawekwa kifusi. Hata kama unaonyesha gari barabarani, ukiona kifusi kimefunguliwa, namna utakimbiza gari ili kusudi uweze kufanya nini? Kupita. Hiyo ni changamoto pia barabarani. Kingine tena cha pili na cha tatu, diversion iliyowekwa hapa haijaonyesha ishara yoyote. Mimi nilikuwa na pendekezo, aliyepewa kazi ya kurekebisha barabara huyo mkandarasi ajaribu kuweka viashiria karibu na sehemu ambako barabara imekatwa, ili kusudi dereva akitoka, dereva mgeni aweze kuepuka usumbufu au kudumbukia nini kwenye daraja lililokatwa. Hapo hapo tayari shamhesabishia mwenye chombo cha moto hasara kubwa, kiasi kwamba gharama iliyoingia hapo na gharama iliyomgharimu huyo mkandarasi ni hasara ambayo hata ukitama milioni 5 milioni 6 haiwezi kulipa hiyo gharama hapo. Diversion iliyokuwa ni ndogo sana. Mimi natoka mgeni nakuja mgeni, siwezi kuona diversion, siwezi kuiona diversion hapo. Hata wewe mwenyewe ukiangalia diversion hapo ni ndogo sana, kiasi kwamba hata wewe unakuja na gari ukipita hapo lazima utaunganisha tu. Ito diversion ni kubwa afu ionyeshe, mbona kule minjingu. Of course pale minjingu imepita minjingu pale. Kwa diversion iko pale, kile diversion pale inaonyesha kabisa wazi hapa akitoka mtu na gari. Kuna matuta yaliyowekwa kupunguza mwendo. Na ndio maana sehemu ambayo inakuwa ni mbaya pameandikwa spidi 50, panawekwa matuta ya kupunguza mwendo ili kusudi muongoza chombo cha moto au dereva apunguze spidi. Akijua mbele kuna shida na kwa matuta ya kumpunguzia spidi. Hapa barabara iko highway, iko wazi. Mimi kama mimi dereva Fuso naendesha gari, Fuso mwenyewe breki yake ni ya kuchochea. Breki ya Fuso huwezi kupata hapa kwa hapa kama jamaa alivyoangusha gari hapa. Jeshi breki yote unaona kabisa hapo pako wazi.